Shika kwenye kichwa, damu ya Yesu inapita katikati yako, inakutenga na mauti. Hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti waliyopanda ndani yako. Fumba macho, tulia hapo hapo. Hiyo mauti inaachilia hiyo mauti. Walienda wakazika nafsi yako kuzimu, kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwenye makaburi. Ninapasua hilo kaburi. Waliozika mafanikio yako, waliozika uchumi wako, waliozika watoto wako, waliozika uzao wako, hilo kaburi linapasuka, linakuachilia leo. Lindarapasaka rikosandarapakolia lindarapasaka, hilo kaburi linakuachilia, hilo kaburi linakuachilia. Huo uvimbe unaondoka, huo uvimbe unaondoka, huo uvimbe unaondoka. Hiyo presha inakauka, hiyo presha inaondoka, kisukari kinaondoka, ukimwi unaondoka, kila ugonjwa unaondoka ndani ya mwili wako. Lindarapasi, hicho kifua kinabana, ile pepo liachie kifua hicho, hicho kifua, hicho kifua, hicho kifua, hicho kifua, kamata kifuani, moto unapita kwenye kifua hicho. Roho Mtakatifu anafanya operation ndani ya kifua hicho, ndani ya kifua hicho, ndani ya kifua hicho. Rinda rapasaka riko sanda rapakolia. Mwacheni, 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 anafanyiwa deliverance. Roho Mtakatifu anapita ndani yake, Roho Mtakatifu anapita ndani yako. Hayo majini mahaba, unaota ndoto, unazini kwenye ndoto. Haya, ile pepo la jini mahaba, ilo jini mahaba likuachie, ilo jini mahaba achia, achia binti huyo. Naomba utulie hapo hapo, tulia, fumba macho. Roho Mtakatifu anapita ndani yako, fumba macho, fumba macho. Kama unaota ndoto, unazini kwenye ndoto, inakutenga na kuzimu. Maana yake umeunganishwa kuzimu katika ulimwengu wa roho. Haya, kuanzia sasa, kila jini mahaba lilokaa ndani yako, kila jini mahaba haya likuachia kuanzia sasa. Haya, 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 wewe jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, achilia binti huyu, achilia kijana huyu, achilia mama huyu, achilia baba huyu, achilia watoto wa Mungu, achilia. Umefunga maisha yake, umefunga kipawa, umefunga karama, umefunga huduma yake. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, haya, achilia, achilia, achilia maisha yake. Rinda rapasaka riko sanda rapakolia, rinda rapasaka riko sanda rapakolia, riko saka rapa rinda rapa pa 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 pa. Pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa kwa jina la Yesu. Pokea kipawa, kipawa cha Roho Mtakatifu kishuke ndani yako, kipawa cha Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu, sema Yesu, sema Yesu, niko mbele zako. E Bwana, nitazame, ninakuja kwako, ninamwomba Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu. Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu, wewe na nguvu zako. E Bwana, e Bwana, hakuna mapepo wala majini wala mizimu wala uchawi wala uganga utakaokaa ndani ya mwili wangu kuanzia sasa. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji Bwana, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, asante Roho, asante Yesu. Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu, nitie nguvu, niongoze, nitie nguvu mpya. Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu na nguvu zako kwa jina la Yesu. Nitie nguvu mpya ya kusonga mbele katika ufalme wako. Hakuna magonjwa, hakuna mauti itakayosimama juu ya maisha yangu, mimi na uzao wangu, mimi na afya yangu, mimi na watoto wangu. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, shuka sasa na Roho wako kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste. Shuka sasa, shuka sasa. Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji Baba, shuka ndani yangu Yesu. Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi Yesu, peke yangu siwezi. Wewe nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, peke yangu siwezi Yesu. Yesu, rinarapasaka. Jesus. Jesus. Riko sakarapas. Rindarapasaka. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako mkuu, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja mbele yako. Wewe unaujua moyo wake. Umesema wewe ni Mungu ambaye unachunguza moyo, unahitaji kuutengeneza moyo wa mwanadamu ili ukufae katika ufalme wako. Na ukasema heri wenye moyo safi, maana ufalme wa Mungu ni wao. Maana yake mtu asipokuwa na moyo safi hataiona mbingu. Linarapasaka. Oh yes, ni wewe unaitumbia moyo safi. Weka mioyo safi ndani ya watoto wako, wasafishe Bwana, watakase kwa damu yako. Kila mmoja unaujua moyo wake. Tusipotengeneza mioyo yetu tukaisafisha ikawa tayari mbele zako, hatutauona ufalme wako. Maana umesema kinyonge hakitaingia katika ufalme wako. Wengine wana mioyo ya chuki, kutokusamehe, moyo wa kukata tamaa. Wengine wamejeruhiwa, mioyo yao imejeruhiwa, anatamani hata kujiua, haoni thamani ya maisha yake, haoni thamani ya kuishi. Ukiona watu wanajiuza makahaba, hawaoni thamani ya maisha yao. Wakati mwingine roho chafu zinawasukuma kutenda uovu kwa sababu ili kuharibu uhusiano wako na Mungu. Baba, tutakase, litakase kanisa lako, rejesha mioyo mipya, fanya matengenezo kama Daudi alivyosema, niumbie moyo mpya, moyo safi, moyo wa kunyenyekea mbele zako, moyo wa kutubu. Baba, tuumbie moyo wa toba. Asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya kanisa lako jioni leo, tukiwa tunajiandaa kuelekea siku ya kesho, siku ya Pentekoste ambayo Mungu uliwashushia Roho Mtakatifu, likajazwa kanisa lote nguvu zako. Baba, tumeiandaa mioyo yetu kupokea uwezo wako. Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Asante kwa yule ambaye amekupokea sasa, ambaye alikuwa tayari moyo wake ameuandaa kukutana na wewe. Baba, tunakushukuru maana umewashukia watoto wako. Tunaliinua jina lako, tunaikabidhi hata ibada ya jioni. Tunaomba Roho Mtakatifu tuhudumie kama upendavyo. Tunakabidhi kanisa zima mikononi mwako. Roho Mtakatifu mlinde kila mmoja mmoja. Asante kwa yule ambaye umemponya na kumgusa mahali alipo. Yote tunakabidhi mikononi mwako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Kabla hujaondoka, subiri. Kabla hujaondoka, kama kuna mtu ana ushuhuda, alikuja ni mgonjwa au ana shida yoyote, lakini baada ya maombi haya, iwe juzi iwe jana,